Ndio.
Lakini pia wewe umewekeza kwenye media na sasa hivi tunaona wasanii wengi wameamkia kwenye mwamko wa media, kwa maana ya inaleta urahisi pia kufanya promotion, kwa sababu unakuwa una seti mipango, unakuwa na timu yako ambayo mnaelewana kwenye mwendo wa mafanikio. Harmonize aliwahi kusema before pia kama ana mpango wa kuja na media. Sasa hivi ALIKIBA ana media, CROWN FM, ambayo inatarajiwa kufunguliwa very soon. Kwako wewe kama ni founder wa wasanii kumiliki media, unaona ni biashara sahihi wasanii wote kuja upande huu au italeta mkanganyiko fulani? Lakini pia kama kuna msanii ambaye anawaza na mindset hiyo kwamba na yeye aje na media, do you think it's okay wasanii wengi kuwa na media?
Mimi nawashauri kama kuna wasanii ambao pia wana nafasi wanapata kufungua media wafungue. Unajua wasanii lazima sisi kizazi chetu tubadilishe mtazamo. Tutoke katika mtazamo wa kwamba usanii eti ni watu wahuni ni nini. Sisi tu wasanii ni uwekezaji. Usanii ni maendeleo. Usanii unaweza kuisaidia taifa. Wasanii unaweza kunyanyua watu. Wasanii ni figa ambayo siongei, I'm not bragging, ila mimi figa yangu ikiingia sehemu mimi na kofia mbili. Kuna sehemu naweza nikaja kama Diamond, kuna sehemu nikija kama mkurugenzi. Wewe mwenyewe masuala ya Diamond huwezi kuniletea. Unajua kabisa kama hapa kaja kama mkurugenzi. Kwa sisi wasanii tunataka pia waonekane hivyo. Tusionekane kama eti ni watu fulani ambao tu vichochoroni wa, yani unajua hivyo. Kwa hiyo wasanii sio tu kwenye media, kwenye biashara mbalimbali, huo ni wakati wetu. Lazima tutumie, tuache alama. Unajua kwenye muziki hauwezi kubaki kwa kuimba tu. Ashumi sasa hivi ningekuwa nategemea tu kuimba. Kwa mimi nitaweza kuzungumza kwa mambo mengi, ukitaja media, taja wasanii. Huu mwaka nafungua vitu vingi sana. Nafungua vitu vingi sana, hapa na wadokezi, yani nafungua biashara nyingi sana zinafunguka mwaka huu. Biashara lukuki. Kwa na washauri na wasanii pia wenzangu, sio tu media, mwenye nafasi ya kufanya media afanye. Na watu wengine sometimes watakwambia oh, eti biashara ile ikashirikiana na mtu. Sasa biashara za mshirikiano ndio maana inaitwa company. Yaani company, neno company limetokana kama hii gengi yangu, yani company yangu. Kwa hiyo wasanii sisi tuna vitu vingi. Kuna watu tofauti tofauti wadau. Angalia una invest nini, yana invest nini. Ndio maana sheria Tanzania haitaki mtu peke yako katika kampuni. Ukitaka utamweka mamako au nani, lakini partner na watu. Fanya biashara fulani. Tusiwe sisi ni kizazi ambacho kesho na kesho kutwa imetokea mbaya tunaumwa, tunabidi sasa tuanze kuwasumbua watu watuchangie, au tumefariki kuwasumbua watu. At least sisi tuache alama tulivyovifanya viwasaidie vizazi vingine. Mimi ndio tamanio langu hilo. Kwa naamini kwa wasanii tunaweza.
Alright, so tunaendelea bado na maswali. Tuna maswali kama okay, karibu.
Okay.
Nipo jijini Dar es Salaam. Bila shaka najiuliza maswali mengi sana kuhusiana na gari langu. Hivi ni sehemu gani naweza kulipeleka gari langu likafanyiwa service matata kabisa na kubadilisha muonekano wake?
Ndiyo, jibu ni Hassanari Sound Car Accessories. Hawa ni wasambazaji wa vifaa vyote vya magari. Wanasambaza vifaa mbalimbali kama vile seat covers, air freshener, speakers za tweeter, car waxes, key holders, maji ya betri, fire extinguishers, oil, seat covers, under seat speakers, Android phones, vehicle security, alarms, sterling covers, car camera, muffler na vingine vingi.
Karibuni sana ndugu zangu, mje mjipatie bidhaa bora na zenye ubora, zenye uhakika. Bei zetu ni affordable jamani, msiogope, njooni ofisini, mjionee vitu vizuri.